Umekuja kwenye ibada hii, nimekuambia mambo mawili ambayo Yesu alikuja nayo duniani. Kwanza, kitu cha kwanza kukuokoa, kutuokoa ili tusiende motoni. Lakini sio hivyo, na kutuponya. Na tunaona katika ile Marko sura ya 2 mstari wa 1 hadi 12, yule mgonjwa aliyepooza alipopelekwa kwa Yesu, kitu cha kwanza alianza na kumponya roho yake, na ndio ilikuwa rahisi sana kupokea uponyaji wa kimwili. Sasa wewe uliyekuja kama unatafuta uponyaji wa kimwili, lakini lazima kwanza, kitu cha kwanza umpe Yesu maisha yako, aingie awe Bwana Mwokozi yako, ili upokee muujiza wa uponyaji wa roho yako na mwili wako. Ili uponye magonjwa yako ni sharti umpe Yesu maisha yako, awe Bwana Mwokozi wako. Kinachotakiwa wewe ni kukubali kutengeneza, ni kukubali kutubu, kumwambia Yesu, mimi nimekukosea, ni mwenye dhambi. Nataka wale ambao wamekuja hapa hawajawahi kukata shauri, kutubu dhambi, kuokoka, lakini umesikia ujumbe huu, na lengo la semina hii ni wewe. Mungu ndio maana amekuleta hapa, nataka kufungua. Unasema wewe uko tayari, uko tayari kutubu, uko tayari kutengeneza, kukabidhi maisha yako kwa Yesu. Nimekuja kwenye semina hii lakini sijaokoka, nataka kuokoka ili nipokee uponyaji, nipokee baraka zangu, kwa sababu lengo la Yesu ili ufunguliwe rohoni na mwilini, lengo lake ni hilo tu. Uko mahali hapo ukiwa umefunika macho, punguza keyboard kidogo. Unasema niko tayari kutubu, nataka pale pale ulipo, nataka nikuombee. Uko tayari kuokoka, kubadilika, unasema unaanza upya, unasema Roho Mtakatifu akusaidie. Wewe unasema niko tayari kutubu, ukiwa umefunika macho, niko tayari kuokoka, kuanza upya maisha mapya na Yesu. Pale pale ulipo, naomba nyosha mkono wako wa kulia juu, nataka nikuombee. Asante, nyosha tu kwa nguvu. Unasema nataka kutubu, kuacha dhambi, nipokee uponyaji. Nyosha mkono kwa nguvu, nyosha mkono kwa nguvu. Asante.
Kama umerudi nyuma.
Na wakati mwingine ulisharudi nyuma, ulikuwa umeokoka ukamwacha Yesu. Ingawa unaingia kanisa lakini usha backslide, usharudi nyuma. Nyosha mkono juu. Kwa sababu Bwana anataka kuwaponya watu. Asante, nyosha mkono kwa nguvu. Nyosha mkono uone amua kurudi, kutubu, kutengeneza. Unajijua Mungu hawasikii wenye dhambi. Naweza kukuombea hapa, lakini kama dhambi ipo Mungu hawezi kukuponya, kukufungua. Lakini Yesu anataka kuleta furaha. Asante kwa nyinyi mlioamua kutubu, mlioamua kubadilika. Sasa chukua hatua pale ulipo, na mashemasi mtanisaidia, njoni mbele. Nyinyi ndio muwe watu wa kwanza kabla watu wengine. Njoni mbele wale wote. Nyosha tu mkono wakati naendelea kidogo. Njoo mbele wewe uliamua kutubu. Karaboshike. Njoo. Asante. Asante. Angalia tu huku kwangu. Nyosha tu, asante. Njoo tu uliamua kutubu dhambi. Unaamua kutengeneza na Mungu, kuokoka. Na hapa ndio itakuwa kituo chako. Njoo tu, njoo. Korabasaka. Uliamua kutubu, kutengeneza na Mungu, na leo Mungu anaenda kurekebisha. Taomba mchungaji wetu mwenyeji na wachungaji mtakuja huku mbele. Leo kila kitu kinaenda kuondoka. Wewe uliamua kutubu. Sogea, sogea upande huu. Msibanane huko. Sogea. Sogea tu huko. Sogea tu. Nataka tushughulike na roho zote za mizimu, manuksi, balaa yataondoka. Mchungaji utashika mic nawe nani? Kaa vizuri. Kama wengine wamejaa wakae nyuma. Uamuzi mliochukua ni Mungu amesema na nyinyi. Hata kuja kwenye semina hii, lengo la Mungu anataka kuanza upya na nyinyi. Na maamuzi mliochukua ni maamuzi ambayo Yesu mbinguni anafurahi. Anasema mwenye dhambi mmoja akitubu, Yesu anafurahi. Na leo hii mnaenda kufunguliwa. Hata kama ofisini hakwendi vizuri, kwenye biashara hakwendi vizuri, sijui kwenye kazi hakwendi vizuri, mikosi mikosi yote inaenda kuondoka. Sasa nyosha mkono mmoja wa kushoto weka kwenye kifua chako, mmoja nyanyua juu. Hapa unaapa mbele za Mungu kwamba utakuwa mwaminifu kwa Yesu kwa uamuzi wa kuokoka. Sema maneno haya. Sema maneno haya. Washirika kule wengine mtakuwa mnaomba kimoyomoyo kwa ajili ya watu hao. Nyosha mkono. Sema, Bwana Yesu.
Kwa nguvu. Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako kwamba ulikuja duniani kwa kazi mbili kubwa, kuokoa na kuponya. Nimesikia habari njema ni kuleta furaha, ni kupata furaha. Nataka niwe na furaha, niwe na amani. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa. Sasa mimi nimeokoka katika jina la Yesu, amen. Nyanyua tu mkono. Nguvu ya Mungu ipo hapa. Sasa unaenda kukanusha maagano yote uliyoingia kwa waganga. Kama ulienda kwa waganga, ulienda kwenye mizimu makaburini, sijui wengine ulikunywa mafuta, ulikunywa chumvi, lazima ukanushe kwenye madhabahu hii, kwa sababu umeamua kulipokea neno, umempokea Yesu. Kanusha, unifuatishe haya maneno. Uliapa kwenye mizimu, uliapa kwenye makaburi, kanusha haya maneno. Unakataa. Funika macho, usiogope dada, usiogope. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Kama itatokea chochote, utatikiswa, unafanya nini? Usiogope. Kama unaona unatikiswa, unafanya, usiogope. Nguvu ya Mungu iko. Usiogope. Utadondoshwa, watu wamekaa hapo tayari. Usiogope. Sema maneno haya. Bwana Yesu. Tamka kwa Mungu. Bwana Yesu, nimekuja kwenye madhabahu hii kujiweka wakfu. Ninakataa maagano yote niliyoingia ya kujua au ya kutokujua. Ninakataa maagano ya mizimu ya mababu na mabibi kwa jina la Yesu. Maagano ya waganga na wachawi niliyoingia, ninajitenga kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, shetani, mwili huu sio mali yako, ni mali ya Yesu. Mashetani, mapepo, majini, achilia nafsi yangu, achilia roho yangu, achilia mwili wangu kwa jina la Yesu. Najiweka mbele zako, najiweka kwenye agano lako la damu ya thamani, najiweka kwenye agano lako la damu ya thamani, najikabidhi kwa damu ya Yesu, najikabidhi kwenye agano la damu ya Yesu. Mimi ni mali ya Yesu, mimi sio mali ya shetani, kwa jina la Yesu, amen. Sasa watu wengine, nyosha mkono huko, nyosha mkono kama itawezekana. Tunaenda kuomba sasa, tunawasha moto. Wakati watu wa praise, kama unaweza kuwa naimba taratibu taratibu, tunaenda kuomba kuvunja.
Damu ya Yesu inanena mema.
Haya wazee,
Damu ya Yesu inanena mema.
funika macho. Tunaachilia nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema.
Achia kwa jina la Yesu, achilia roho hizi. Haya, roho zozote zilizokaa juu ya watu hawa, roho zozote zilizokaa ndani ya watu hawa, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema.
Haya, mashetani, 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 haya, achilia, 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 achilia,
Damu ya Yesu
Maba, mama ba, pita mbele, weka mikono mama.
achilia, achilia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mapepo, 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 moto umewaka, moto umewaka, mapepo, majini, haya, ondoka, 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 mapepo, majini, napiga moto, napiga moto, napiga moto, napiga moto.
Mapepo, mapepo, haya, uliyekaa ndani ya miguu, uliyekaa ndani ya miguu, uliyekaa ndani ya miguu, maagano, maagano, achia, maagano, achia, maagano, achia, maagano, achia, achia maagano, maagano, maagano yote, maagano, roho za mizimu, mzimu wa ukoo, mzimu wa ukoo,
Haya, ondoka, mizimu yote, uganga wote, uchawi wote, haya, anza kuondoka, anza kuondoka.
achia, out, roho za mizimu, out, out, haya mashetani, haya aga, out,
Haya, ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
Nalipua kwa moto, nalipua kwa moto.
Kemea.
Haya mapepo, haya mapepo, haya mapepo, haya mapepo, haya mizimu, waka moto, waka moto.
Chomoka. Mashetani.
Akaondoka, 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 toka.
Roho za ndoto mbaya za mizimu. Kila uchawi.
Haya, kwa heri, toka, achilia. Haya, aga, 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 toka, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia.
Out. Out. Shetani, haya chui. Achia. Achia chui. Roho za mizimu. Out. Haya acha.
Navunja kila ngome.
Aga out.
Haya, toka, achilia, toka, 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 achilia, toka, achilia, toka, achilia.
Out. Aga. Kemea. Kemea hiyo. Roho za mizimu.
Ninavunja kila ngome. Haya, ondoka, ondoka, aga, toka, achilia.
Mizimu. Roho za kiburi. Navunja jeuri.
Navunja, nasambaratisha.
Uliyekamata binti huyu.
Haya, ondoka, waka moto. Haya, ondoka, ondoka, mauti yote iliyoachiliwa.
Pepo.
Haya, ondoka.
Haya mmekaa mizimu.
Haya, ondoka.
Mizimu ya ukoo.
Haya, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia,
Chomoka. Out. Mizimu ya ukoo. Mizimu ya ukoo.
toka, achilia.
Haya out.
Navunja na kusambaratisha kwa jina la Yesu kila mizimu, kila uganga.
Mizimu ya ukoo chomoka. Kemea. Kila ndoto mbaya.
Haya, toka, achilia, toka, achilia mizimu yote, kila uganga, uchawi.
Ndoto mbaya. Ndoto mbaya kuchukuliwa na wachawi.
Haya, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Kuchukuliwa na wachawi. Out.
Haya, ondoka, toka, achilia. Haya, ondoka, mizimu yote, kila uganga, uchawi, mizimu yote, mizimu yote, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto.
Kemea roho za mizimu. Kila ndoto mbaya kuchukuliwa na wachawi. Chomoka. Kuchukuliwa na wachawi. Chomoka.
Haya, toka, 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 aga ondoka, aga ondoka. Moto unapita, moto unapita kwa jina la Yesu. Toka, achilia kwa jina la Yesu. Ninavunja kila ngome, ninasambaratisha, achilia nafsi yake, mizimu yote, uganga wote, kila maagano na piga na kusambaratisha.
Uliyekamata nafsi ya binti kuchukuliwa usiku. Wewe umeshaomba sana, kuna roho inakusumbua.
Haya, toka, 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 mizimu yote, uganga wa kila aina, toka,
Kuna roho inasumbua. Haya, roho za mizimu. Roho za maagano.
toka, achilia, toka, achilia.
Achia. Roho za mizimu roho za mizimu.
Waka moto, waka moto, achilia mizimu yote, mizimu yote, aga, aga, piga kelele, ondoka, toka, achilia, toka, achilia.
Aga mikono, aga mizimu. Roho ya dini. Naivunja roho ya dini. Ondoka roho ya dini. Naivunja roho ya dini. Naivunja roho ya dini.
Ninavunja hii roho, kila ngome pasua, na achilia moto ukapite, moto ukapite kila eneo la mwili wako, ninapiga na kusambaratisha, ninakufungua sasa na kuweka huru.
Roho ya ndoto usiondoka. Kwa jina la Yesu. Kila roho ya mateso.
Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa.
Kila roho ya mateso.
Naachilia moto kwenye tumbo lako, kila kazi ya shetani ninapiga na kusambaratisha, ninapiga na kusambaratisha.
Naivunja hiyo roho ya kiu ya damu. Naivunja kiu ya damu. Nawasha moto ndio. Moto!
Funguka kwa jina la Yesu,
Moto! Moto!
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto!
Ondoka kila. Haya, achilia, haya, achilia. Ninapiga kwa moto, ninapiga kwa moto, ninavunja kila ngome na kufungua na kuweka huru kuanzia leo. Funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba
Haya, ninasambaratisha mapepo, majini. Haya, mwachilie kijana, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto.
Hebu amsha.
Haya, piga kelele, ondoka, piga kwa moto, piga kwa moto.
Haya, roho ya mizimu, mzimu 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 haya chini baba, ulioa ulioa, haya wewe unayekuja usiku kwenye ndoto, chomoka.
Ninavunja na kusambaratisha, toka, achilia. Ninakufungua na kuweka huru kwa jina la Yesu. Haya, mapepo haya, haya, toka, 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 achilia, toka, achilia, toka, achilia,
Unayekuja usiku, unayekuja usiku kwenye ndoto, unayeoa navuta hiyo ndoa ya chini. Haya, out, out.
toka, achilia,
Haya, ondoka chini, ondoka chini, ondoka chini mahaba, unamlaza usingizi chini mahaba, ondoka.
toka. Vunja mapepo yote, kila maagano, kila maagano ninavunja, ninavunja. Achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia.
Out.
Navunja ngome zote, ninavua kila nguvu popote ulipokaa kwenye mwili huu, kuanzia kwenye utosi hadi kwenye waya mguu, achilia kila eneo, achilia kila eneo, piga kwa moto.
Kila roho isiyopata ninavunja kila maagano, ninavunja kila maagano,
Asante basa, kwa jina la Yesu ninapiga na kusambaratisha, ninakufungua na kuweka huru
agano lolote lililofanywa kwa waganga na wachawi lililokufunga, agano lolote lililofanywa kwa waganga na wachawi, ndiyo maagano yote kwa waganga na wachawi.
kwa jina la Yesu. Kila maagano mapepo, maagano yote, maagano yote, aga, aga, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto.
Haya, ondoka. Maagano ya waganga, maagano ya waganga, maagano kwenda kwa waganga, kwenda kwa waganga,
Haya, piga kwa moto, piga kwa moto, out, piga kwa moto, piga kwa moto,
roho iliyokufunga. Haya, out, out in the name of Jesus.
Kwenye mikono, kwenye mikono, kwenye mikono, inavuliwa, inavuliwa, inavuliwa.
Kuolewa na jini.
Pigwa,
Kuolewa na jini.
pigwa kwa jina la Yesu, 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 pigwa kwa jina la Yesu.
Shika. Wewe jini baba. Nimekufunga. Jini baba. Wako. Leo mwisho. Mwisho.
Haya, waka moto kwa jina la Yesu.
Haya, navunja hiyo ndoa. Vunja ndoa.
Haya,
Vunja ndoa. Vunja ndoa. Pepo ulioa.
piga maagano yote, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto.
Navunja jini baba. Jini baba.
Haya, ondoka. Kamata kila nguvu, kila nguvu na kamata. Haya, ondoka, haya, ondoka, haya, ondoka.
Mwisho.
Piga kwa moto kwa jina la Yesu. Ninamtenga huyu mtoto kwa jina la Yesu, ninamfungua na kumweka huru kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila nguvu, napiga na kusambaratisha. Haya, mwachilie.
Washirika washa moto.
Toka,
Nyosha mkono madhabahuni, nyosha.
toka, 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 kwa jina la Yesu.
Kemea, kemea, washa moto. Out jini baba. Out.
Toka, toka, achilia, toka, achilia, achilia,
Out jini baba. Tumboni. Kemea. Haya, umezalisha watoto.
vunja, toka, achilia, toka, achilia, jina la Yesu.
Umezalisha watoto kijini. Umezalisha watoto.
Navunja kila ngome
Lazima wewe. Lazima wewe.
kwa mamlaka na uwezo wa jina la Yesu. Mapepo, majini, nguvu za giza, roho ya magonjwa, kila nguvu ninapiga, ninapiga, ninapiga kwa jina la Yesu.
Toa alichofunga. Toa. Toa. Toa kuzimu. Toa kuzimu. Toa kuzimu. Toa kuzimu. Toa kuzimu. Toa kuzimu.
Ninaparalyze magonjwa, kila maagano ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa jina la Yesu.
Maagano. Maagano ya jini. Maagano. Maagano. Maagano yote. Out.
Na kutenganisha na mauti, na kutenganisha na magonjwa, na vua kila nguvu.
Aya. Out.
Tangaza kufungua na kuweka huru, natangaza kufungua na kuweka huru kwa jina la Yesu.
Jini baba. Out in the name of Jesus.
Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Out in the name of Jesus.
Toka, mwachilie huyu mtoto, toka, mwachilie huyu mtoto.
Jini baba toka.
Vunja hiyo nguvu, navunja hiyo nguvu, piga kwa moto, napiga kwa moto, napiga kwa moto.
Wache. Mwisho. Nakutesa. Nakutesa na moto. Nakutesa.
Haya, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Nani tunacho kwa huyu?
Haya, haya, ulipopiga magoti ni moto, kila eneo ni moto.
Una maagano na gani na?
Huku navua, kwenye mikono navua, kwenye miguu ninavua, kila mahali. Piga kwa moto, piga kwa moto. Haya, waka moto, waka moto.
Out. Jini baba.
Haya, hilo agano navunja, agano hilo navunja, agano hilo navunja.
Out. Navunja maagano na mama yake. Navunja maagano na mama yake. Ya ukoo.
Piga kwa moto, ninapiga kwa moto agano hilo, agano la uganga ninavunja, navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano, agano la uchawi, agano la uganga, agano la uchawi.
Navunja maagano ya ukoo. Hao waliookoka naomba wakae pale pembeni waandike majina waliofunguliwa. Wazee mwachilie pale viti vya mbele. Na wale waliorudi huko warudi huko. Wakae pale viti vya mbele. Wazee waliookoka nataka tuhudumie watu wagonjwa. Wale waliookoka wote kama mmerudi huko nyuma,
Kama umerudi huko, njoo onana na
njoo huko. Kaeni pale.
njoni hapa, wale wote walioamuka huko,
Kama hujafunguliwa njoo hapa tukukague. Yule pale bado endeleeni. Wagonjwa wote wenye magonjwa sugu. Unaota ndoto unakula nyama.
wale wote kama wameokoka hapo, waje waandike kwa.
Kuna mtu una pressure. Pressure inakusumbua muda mrefu huko hapa. Moyo wako unakuwa kama unakosa nguvu. Kuna mmoja una pressure inakusumbua miaka mingi. Pressure. Kuna watu wanasumbuliwa na pressure. Magonjwa sugu. Huyo bado. Huyo bado huyo. Huyo bado. Wale walio magonjwa sugu. Kuna mmoja nimebeba unakunywa maji kila wakati, pressure. Pressure. Unakosa nguvu kila wakati unakunywa maji. Rakasekere. Rikarabosana. Magonjwa sugu. Roho Mtakatifu anataka kuwaponya. Karaboseke. Sio mpango wa Mungu na magonjwa. Funika macho yako kidogo.